Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Yes, ni exclusive interview. Niko na Fumau Mashairi. Tuko hapa kwa ajili ya kupiga story mbili tatu na tukizungumzia kikubwa fani yake, lakini pia kuihusisha na klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo jana wamepata ushindi wa mabao 5-0 wakifungua Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa kwanza wa NBC Premier League. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera niko na mwenzangu Clinton Epimac. Kila kitu kipo under control, kiko vizuri kabisa, na tunapewa udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate, wataalam mabingwa kuuza viwanja vya makazi na biashara. Mzee baba mwenyewe huyu hapa yuko na furaha tele, bado haijaisha, kwa sababu siku ya jana bwana wameweza, tunaweza kusema wametoa fundisho kwa vilabu vingine ambavyo vinang'ang'ania kucheza na Dar es Salaam Young Africans. Mambo vipi mzee baba?
Fresh, na mshukuru Mungu alhamdulillah, niko vyema. Kwa mara nyingine nimekutana na wewe Babu Ali. Mara mwisho ilikuwa lini?
Jangwani muda mrefu kama mwezi hivi na siku kadhaa zimepita.
Muda mrefu kwa tumekutana. Jana nimekutafuta, nimekukosa sana pale Chamazi, nikanungunika. Sema sijafanya interview na ndugu yangu. Basi leo alhamdulillah nimekutana naye, mimi nimefurahi sana.
Shangwe lilikuwa jingi sana, mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kiukweli jana mlifurahi sana mpaka tukapoteana.
Tulienjoy na nikasema, yani nikasema hodi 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 ligi ya NBC, wananchi tusharudi, si ndo wenye ligi. Hawakusanya kodi yani KMC, amekula goli 5 5 bin 0. Naam.
Kilichofanyika jana pale Azam Complex Chamazi, wataka kuniambia ndo mwendelezo kwenye NBC Premier League, Dar es Salaam Young Africans mtaendeleza kichapo?
Ya, moto ndo tumeshauwasha na hapa hauzimiki tena. Yani Gamondi amekuja na vitu vyake tofauti. Moto wa NBC tusharudi wenye nchi yetu. Kama nilivyosema mwanzo. Hodi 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 ligi ya NBC, wananchi tusharudi, si ndo wenye ligi hii. Hawakusanya kodi yani KMC, wamekula goli 5 5 bin 0. Pira la Argentina chini ya kocha Gamondi, pasi zimenona nona vikolombwezo ndindindi. Wewe ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi. Yanga inasisimua, Yanga inaburudisha. Vitu kama hivi.
Hatari sana. Jana katika mabao matano, Fumau, nataka uniambie goli la mchezaji gani wewe umelikubali sana, japokuwa utaniambia mabao yote umeyakubali, ila ni goli ambalo lilikukosha sana, na kama tunaweka thamani ya pesa hapa, wewe una mtonyo unanunua kwa shilingi ngapi?
Nanunua bao lake kwa bilioni 5. Pacome Zouzoua El Profesa. Profesa wa futiboli anacheza na kuelekeza. Huyu ni mtu hatari, umwite Pacome Zouzoua. Dimbani anatakata, huyu ni mtu mwingine. Fundi kama Iniesta na Zinedine Zidane, ukimpima DNA ni Ronaldinho mtupu.
Wacha.
Ronaldinho mtupu kabisa kaka.
Sawa sawa. Unaona labda Young Africans msimu huu kutoa MVP kwa kile ambacho tumekiona siku ya jana kukupatia picha?
Yani hawa wawili mmoja wapo, either Pacome Zouzoua o Stephane Aziz Ki.
Wacha.
O Maxi. Subhanallah. Maxi. Yani hawa watatu wote ndo ma MVP watarajiwa. Kwa mmoja, yani hawa watatu mmoja hapo atatoka. Si upande mwingine wote. Na tushawatabiria kwa either Maxi Nzengeli, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki.
Sawa sawa. Tumeona jana bwana kilio cha muda mrefu sana cha mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, wanataka magoli, magoli yapatikana. Lakini pia anapewa nafasi Hafiz Konkoni anatia kamba. Unaongeleaje kiwango chake? Tumemuona Hafiz Konkoni mechi ya Asas alicheza, alitia moja kati ya ida moja nzuri sana, kipa kaisave, lakini mashabiki wa Yanga wakasema lile goli kama ilivyokuwa goli la jana.
Hafizi Konkoni ni forward mzuri, lakini nafasi tu ambayo alikuwa hajapatiwa. Jana alipewa kipindi cha pili nadhani dakika nyingi, ameonyesha alichokuwa nacho. Kwa hiyo sisi tunatarajia mazuri. Atakuja kuyafanya, atakuja kufanya mazuri, kuyaendeleza aliyoyaacha forward yetu aliyepita, na tunaamini atafanya beta sana.
Sawa sawa. Leo Ally Kamwe ametuambia kwamba Jumamosi mechi na Asas, mechi ya marudiano, mechi bado haijaisha, kwa sababu yawezekana wale nao binadamu wana miguu, wana mikono, wanaweza kafanya mapinduzi yoyote yale. Lakini amesisitiza kwamba siku ya Jumamosi itakuwa siku pekee ya Maxi. Yaani mchezaji mmoja mmoja, kila mchezaji atapewa heshima yake ndani ya klabu. Ila Jumamosi inaanzia kwa siku ya Maxi Mpia Nzengeli, yani Maxi Day, wakimaanisha kwamba kila mtu aende pale Chamazi akiwa amechomekea.
Day.
Wewe umeipokeaje?
Sasa hapo wallahi huwezi amini nilipanga nije na msuli. Sijui itakuwaje hapo kaka. Yaani kusema ukweli before hiyo mimi niliplan, yani akili yangu imeplan kabisa Jumamosi ijayo Chamazi mimi na msuli.
Wacha.
Na msuli na mimi na msuli Chamazi Complex. Sasa itakuwaje? Msuli unachomekeka kweli? Sababu mimi kiuno changu kidogo lazima nitie mkanda, nisagie sagie, kwa hiyo ikiwa na shati hivi naziba. Sasa hivi kana hivi shekhe vipi huyu? Hapo mtihani lazima uchomekee, nitafanyaje? Nitachomekea tu huo msuli.
Kwa sababu amesema hata ukiwa na kanzu chomekea, yani issue utakuwa ukifika pale unaulizwa vipi, umekuja kwa ajili ya Max Day au vipi? Kwa lazima uchomekee.
Kaka kanzu nachomekeaje sasa kanzu? Ngumu sana. Tachomekea. Kwa kanzu tutafuta njia yoyote, kama utaikunja utaitia humu, mradi tu ngoma ichomekeke, Max Day ipite.
Sasa kwa hiki unachokiona klabu yako inafanya kutoa heshima kwa mchezaji mmoja mmoja, wakianza na Maxi Mpia Nzengeli, wewe kama shabiki umepokeaje?
Mimi nimeipokea vizuri. Ni kitu bora na ubunifu mkubwa ambao wanaufanya. Kama itakuwa Max Day itakuwa beta sana. Tutampa heshima. Baada ya huyo mechi itafuata atapewa mchezaji mwingine, mechi itafuata atapewa mchezaji mwingine. Kwa hiyo itakuwa endelevu naamini. Haitakuwa tu ya Max only. Kwa hiyo itakuwa na wengine. Itakuwa beta sana. Mimi nitaifurahia vizuri na nitachomekea msuli wangu ambao nimeuplan kuvaa siku hiyo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.